Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin wa usalli wa usallimu ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wa taba athari yawmiddin, amma ba'd. Tukija kwenye silsila yetu tuishi na Ramadhani na Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Asiyam ni madrasati taqwa, saumu ni madrasa ya mwanadamu kujifundisha taqwa. Na taqwa ni nini? Taqwa ni alkhawfu min aljalil, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu katika saumu unaona una kwa siri na kwa dhahiri huwa unajiepusha na vitu vyenye kukubatilishia ile saumu yako. Hivi vitu ni vya halali kabisa, lakini umekatazwa ukajikataza. Wakati okay, wazi wazi ukifanya watu watakuona, lakini unaonaje ukaenda ukafanya ukala kwa siri kama mtu hakukuona, lakini huli. Kwa nini? Wamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ile hofu ambayo itakufanya wewe usikurubie kula chakula kwa ajili ya kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni daraja ya kwanza katika uchaji Mwenyezi Mungu, ni daraja ya kwanza ya taqwa. Wal amalu bitanzil, sikuogopa tu, bali na zile ile Qur'ani kwako wewe ikawa ndio manhaj ya maisha yako, yani unaishi na Qur'ani saa zote, amran wa nahya, kutekeleza zile amri na kujiepusha na makatazo. Walqanaatu bilqalil, na kutosheka na kile Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa na kuondoka katika dunia. Allahu akbar. Taqwa ni wasiyatul awwalina wal akhirin, wasia ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahusia masahaba wake saa zote, anittaqullah. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameikariri neno taqwa katika Qur'ani mara nyingi kuonesha umuhimu wa taqwa, na kwamba mwanadamu akifikia kwenye daraja ya taqwa, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Allahu akbar. Mwenye kuwa na taqwa, Allah subhanahu wa ta'ala yaj'al min amrihi yusra, Allah anakufanyia mapesi mambo yako. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na mwenye kuwa na taqwa Allah subhanahu wa ta'ala anampa makhraji katika mambo yake yote, shida zake zote. Allah subhanahu wa ta'ala anampa njia ya kutoka kwenye shida zile. Subhanallah. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Tukimwogopa Allah, Allah atatupa maarifa ambayo hayapati ila mtu mwenye takwa. Na ndio mara nyingine utaona watu wana ujuzi, lakini ule ujuzi wao hauwafalii kwa sababu hawana takwa. Ndio utamwona mtu afanya mukhalafa za hadi Nabii sallallahu alaihi wasallam, akhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukimwambia shekhe waenda kinyume na alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akutolea tawili nyingi kwa sababu hana takwa. Lau angekuwa ni anakumwogopa Mungu hangeweza kufanya jambo la uzushi. Mwenye kumwogopa Mungu hawezi kufanya uzushi kabisa, kwa sababu uzushi umekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ukasema kwamba uzushi ni upotevu. Kwa nini kujitia katika upotevu kwa mikono yako? Wala tulqu biaidikum ila tahluka, wacheni mambo ya uzushi, shikamaneni na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na kitabu cha Mwenyezi Mungu, mutapata haqiqatul hidayah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.